Pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja.
Mahali popote penye mafanikio hapakosi changamoto. TALGWU mkoa wa Ruvuma tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za wanachama wetu ikiwemo: moja, watumishi kutolipwa kwa muda mrefu madeni ya uhamisho, likizo, matibabu na malimbikizo ya mishahara. Pili, wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuwahamisha watumishi bila kuwalipa stahiki zao kwa wakati, kinyume na kabisa na maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Tatu ni uchache wa watumishi katika sekta mbalimbali, hasa idara ya afya pamoja na vitendea kazi. Vituo vya afya vimeongezeka, havina watumishi wa kutosha na kupelekea mzigo mkubwa kwa wanachama wetu.
Madeni ya uhamisho, likizo, matibabu na malimbikizo ya mishahara. Eneo hili linahusu ngazi ya taifa na ngazi ya halmashauri. Naomba niseme kuhusu malimbikizo ya mishahara, tunao utaratibu ambao hata sisi tunaujua kwamba kila mmoja ambaye anadai malimbikizo anajaza zile fomu za kudai malimbikizo, zinakwenda hazina. Sasa malipo ya madeni haya yanafanyika mara baada ya serikali kupokea madai ya nchi nzima.
Wapo watumishi wanaolipwa kwa mapato ya ndani. Halmashauri zinapolipa mishahara, utaweza kuzisifu hasa za mijini, wanalipa mishahara lakini wanalipa mishahara net, hawapeleki makato maeneo yanayohusika, hawapeleki kwenye mifuko, hawapeleki kwenye bima ya afya. Matokeo yake mtumishi akienda kule bima, wakimtizama kule wanakuta hachangii. Pata pigo kubwa sana la wenzetu wenye elimu ya darasa la saba waliondolewa kazini, na sisi tulisimama imara sana.
Nidhamu ya kazi.